Ramadhani shida yake ni huko kushindana njaa tu, lakini ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa toba, ni mwezi wa tadharruan ila Allah, wa kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni mwezi unatuweka vizuri hasa kiuchumi, kutokamana Mwenyezi Mungu anaabudiwa sana. Yaani kipindi hichi mbinguni kuna panda amali tahara sana. Kipindi hiki rehma, mvua uwezi ukakosa kipindi hichi. Kipindi hichi mifuko itatuna. Kipindi hichi hata wale wenye biashara ya ukahaba na ukahaba wao huona kimeme na hupunguza au huacha kabisa. Kipindi hichi wanaouza nyama haramu kama za nguruwe ambazo zimekatazwa, basi pia na wao huona kimeme kupunguza. Kipindi hichi hata wale wanaouza vyakula hovyo hovyo basi huheshimu mwezi huu wa Ramadhani. Lakini kipindi hichi hata klabu hizi zinapungua sana, lakini kipindi hichi stara kwa wanawake zinaongezeka. Ya rate tungeishi hivi basi tungekuwa na neema. Na uzuri wenyewe jambo hili kwa musimu huu sio Tanzania peke yake. Yaani ukienda China mfumo ndo huu huu, ukienda Malaysia mfumo ndo huu huu, ukienda Amerika, Europe kote huko mfumo ndo huu huu. Kwa hivi sasa tunaviita dhilal, tunaviita vivuli mwanana vya rehma za Mungu. Kwa hiyo mtu akitaka kujisogeza kwa Mungu, kujibebisha, kujibembeleza, basi ni kipindi hichi. Sawa eh? Hichi kipindi hichi wewe omba dua tu, hata usiwe na kimeme. Kipindi hichi hasira za Mungu ndogo, wale wanaomkera mara kwa mara Mungu amepunguza. Miongoni mwao wewe ulikuwa huishi, lazima uwe na mipango miji, mipango ya maasi maasi. Watu wanatembea na fikra za uzinzi kwamba haijatiki tu, ikitiki mtu anajichoma. Lakini wallahi subutu, mchana huu Ramadhani hii hata uitwe na hurul aini wa kidunia uendi. Unamwogopa Allah, unaogopa kunyukwa miezi miwili siku 60, unaona Allah mchezo. Mkeo mwenyewe ambia mama please wait. Sahaba ilikuwa mtu anavutwa makoti na mumewe usiku, jamban ala jamb, anamwambia mkewe Ramadhani. Ndio ikaja ile aya alisomea kwenye Ijumaa kule imamu, hilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum, usiku ruhusa kuvutana makoti. Wenzetu walikuwa wanaogopa mpaka mchana. Mimi na wewe mchana tuanza kusengenya hapo, bwana tumefunga bwana, subiri usiku tukifutari tutakuja kuendelea na hii habari. Kumbe na usiku ni saumu, ni Ramadhani vile vile. Kwa hiyo hii ibada inatengeneza mazingira, lakini nataka nikuambieni kitu kimoja, hatujajua siri. Inna Allaha yabghadhu kulla ja'dhari jawadhin. Mwenyezi Mungu anamchukia kila mtu mkatili, pigia mstari, anayekula sana. Toba ya ilahi, mtu anayekula sana hapendwi. Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha asema, bida ya kwanza kuzuka kwa Waislamu mtu kuitwa ni mubtadi, mzushi, ni ile kula na kushiba. Sisi si kushiba, kuvimbilwa. Hivi we Ramadhani mpaka unywe vikombe 6 vya uji peke yako, hii hatari. Chakula cha siku tatu, siku yake ni nia. Kapita pahala chapata za asubuhi, ai bwana hizi chapati ningezipata hizi. Kwa hiyo anajumlisha chakula cha asubuhi, cha mchana, cha jioni. Si mchezo. Mpaka tungwa inamchoma. Unajua tungwa kuna vita mara nyingine ikitokea jambo la kukimbizana, mtu magharibi hawezi, maana atembea kama ng'ombe, niache niache. Uji sufuria zima. Kwa hiyo bida ya mwanzo kula na kushiba. Lakini Allah ampendi mtu huyo anayekula kupitiliza. Sahaba walikuwa wanasema fa idha wajadna, tukipata akalna, tunakula. Anasema mmoja alikuwa anasema Nimeweka hospitali Madina mwaka mzima Myahudi, simuoni hata Muislamu mmoja kuja kutibika. Anauliza hamuumwi? Akaambia sisi kwa sababu gani hatuumwi? Hatuumwi. La nakul hatta najua, kwanza hatuli mpaka njaa. Hii kula kutwa mara tatu kakuambieni nani? Kula asubuhi, mchana, jioni kasema nani? Sije mkawa mnaingizwa kwenye utatu mtakatifu hivi hivi. Kule kuna wala takulu thalatha. Hii mimi naulizaga alosema ule asubuhi, maana mtu anasema Sheikh hatujala mchana. Alokuambia ule mchana nani? Ushaumwa njaa au ndo ada tu? Afu unasema maskini. La nakul hatta najua, hatuli sisi mpaka tuwe na njaa, na tukishakula la nashba, hatushibi sisi tena, tunakula kwa nia ya kutia nguvu, kupata nguvu kwa ajili ya ibada. Sisi hatuli mpaka utoe ile mbwewe, shibe mwana malevya, ili iweje? Njaa mwana malegeza. Kwa hiyo sasa hii saumu hii kuletwa sisi ni usalama kwetu, lakini miongoni mwa adabu ya njaa, adabu ya njaa inausababisha moyo ukawa mlaini. Wewe ufikiri kwa nini sasa hivi watu wanakimbilia msikitini? Yaani anamkumbuka mkumbuka. Pamoja mashetani wamefungwa, lakini kuna shetani mdogo, msimsahau nafsi. Sasa nafsi ikiwa imeshiba inajeuri. Utaona sasa hivi mtoto wako ukimtuma, wewe hebu fagia pale, atafagia, lakini wakati wa kufuturu, mimi nimechoka bwana. Yaani mchana hujachoka, sasa hivi ndio umechoka. Ndio utakuta ule wakati wa kufutari, kabla hujafutari unasoma Qur'ani na uko hoi kweli kweli. Kila unayemkuta utamkuta Riadhi huko anapiga kamera huko anasoma Qur'ani yake muda unasoma. Lakini wakati wa kufuturu ushamuona mtu anahitimisha Qur'ani. Nikwambie tokea Ramadhani imeanza sasa ushafuturu unahitimisha. Mambo ya mchana hayo. Ndio maana tarawehe ugomvi. Hii tarawehe ingekuwa inasaliwa mchana asingekosa mtu. Basi unaona kwa mawaidha watu hawatoki mpaka waambiwe tokeni, eti Waislamu wa sasa hivi. Umeshafahamu vizuri? Waislamu wa sasa hivi. Ilitokea sijui ni wapi huko Temeke, mchana imamu kawasalisha watu, ile kuwasalisha akatoa salamu, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu. Hapo akasimama, bwana Waislamu samanini, msitoke. Msitoke, kwani na subira. Nini? Bwana nilikuwa kumbe sina udhu, turudie swala. Walirudia sasa. Achana na hiyo habari bwana, ishatoka hiyo. Kila mmoja kivyake. Lakini Ramadhani hii mtu kablia baada, yani mcha Mungu. Ndio maana mimi nasemaga si kwa nia mbaya, usitafute mke siku za Ramadhani, utachukua jiwe wewe. Siku ya Ramadhani watu wote watukufu. Sasa hii njaa tungekuwa tuna tabia ya kuendelea nayo, maanake nafsi zetu sasa hivi zina roho kama za masahaba. Yaani sasa hivi mtu hamna kuchungana, maanake kuna ile kuchungana maskani. Akitokea mwanamke kwanza kabisa mnaanza kuchungana macho, utaangalia uangalie. Kiona wenzio wameshangaa shangaa unapiga mara moja. Lakini sasa hivi uko peke yako, astaghfirullah. Ramadhani hii huna hata hiyo hamu, njaa ile. Walillahi alhamdu, ukiwa mtu wa kula kula ovyo sana, kwanza utakuwa na matatizo kiafya, lakini pia kuupata uchamungu ni shida, kwa sababu haya mambo yana asili jamanini. Alamil arwah, ulimwengu wa roho zetu, tuliumbwa wote na mzee Adam, zikakaa pale. Zilivyokaa pale, Mwenyezi Mungu akaziuliza, walastu birabbikum, mimi ndo Mola wenu au sie? Akaanza kuuliza roho moja moja. Roho jeuri, man ana, mimi nani? Mungu ataka kusikia tu. Eti roho inamwambia wewe si wewe, haujijui au? Na mimi kivyangu. Mwenyezi Mungu asema huyu mpumbavu kweli kweli huyu. Hebu ingiza huko, ipigwe kwenye jela. Jela nini? Ipewe homa. Yaani nafsi inaumwa, Ikiguswa niache niueni kabisa, yani haisarenda, akaitoa. Haya, mimi nani? Ushanitesa. Si wewe bwana, kwani hujui mwenyewe? Ingizeni kwa jela kitu kadhaa, ikaingizwa jela karibia kadhaa. Mwisho kabisa Mungu akaona hii haina maana, hebu itupe kwa jela njaa tuone. We, siku mbili tu inapiga miayo. Mungu haji, Allah haji. Hapo ndo sikia ya Karim, ya Rauf. Wafikiri wale watu waloenda, Mtume sema intalaqat thalathatu rahatin mimman kana qablakum hata wahumul mabitu min alghar. Waliondoka watu watatu wakaingia kwenye pango, pango likajifunga. Walianza kupiga kelele, unajua nini? Njaa. Anasema unajua tunakufa humu humu tunajiona. Njaa mwanaume kweli kweli. Wallahi njaa achana nayo. Hicho kiumbe Mungu alichokiumba kinachoitwa njaa ni siri yake. Shekhe, Mwahi Idrisa mwambie afanye haraka kidogo. Ah, tamam. Nekea hapa. Basi kupitia jambo hili, nafsi ilivyoulizwa man ana, inaanza kusema anta rabbi wa ana abduka dhaifu muhtajun baina yadayk ana faqirun ya Allah. Mimi si ndio yule mja wako mnyonge, njaa kali ndo mimi. Umeona, njaa kali ndo mimi. Nafsi imenyanyua mikono hapo. Rabbul Izza akaona nafsi inakuwa na adabu ikiwekewa njaa. Kama ingekuwa ina adabu ikiwekewa maradhi, basi ingekuwa huu mwezi kila ufikifika wa Ramadhani ingekuwa sio kwa chakula, ingekuwa nkuumwa, ingepigwa na bonge la mhoma. Lakini mara ngapi wewe umeumwa na hata ushukuru? Mtu mgonjwa, mtu mlemavu na mkaidi mzima unaweza, hizi unashindwaje? Hizi nazo muhimu. Sasa Ramadhani inakuja kukung'onga kwamba unaweza hata miezi mingine, ni hiyo jeuri tu ya kula kula. Huu mwezi wallahi naapa, watu wengi hata wale si watu wa msikitini sana hawezi kufanya uovu wa uzinzi ndani ya Ramadhani, si mchana si usiku. Wenyewe wanaambia mwezi wa haki, sijui upi sio mwezi wa haki. Yaani yule kimada mtu anamtimua, ambia hii nyumba uione pai, mwezi wa toba, usinchulie. Mungu kaja, tutakutana Idi mosi uwanja wa Fisi. Umeona mambo hayo? Sasa ina maana Ramadhani nakwambia kuacha maasi miezi mingine pia ni mambo ambayo yanawezekanika. Naomba niwasaidie baadhi ya watu kidogo ili wamalize mfungo. Hatuwezi tukawa sawa katika ajsamina viwiliwili. Kuna baadhi ya watu wana ulcers, madonda ya tumbo, na hivi sasa ni chungu cha pili cha tatu wameagusa. Na hii ibada muhimu kweli. Nikwambieni kitu kimoja, tusipumbazane. Kufunga saumu ndani ya on time, wakati wenyewe, na kuifunga kama deni haiwezi ikawa sawa. Kwa hiyo hata wale kina mama wanaoingia kwa dharura huomba Mungu zisije haraka nifunge funge, kwa sababu ukifunga ndani wakati malipo yake ni makubwa sana. Sasa swaumu ni kushinda na njaa, lakini kuna watu wengine wana matatizo kidogo ya kushinda na njaa, lakini huwa wakitumia baadhi ya dawa zinawasaidia ili wasikose ibada hii. Usiwe mwepesi mwepesi tu amin na dharura. Dharura zipo. Laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-marid harajun wala sijui nini harajun. Sawa eh? Hakuna kwenda fi sabilillah mgonjwa, kipofu, kiziwi, sijui nani. Hii aya hii imeshuka ndani ya sahaba, walielewa, lakini walitoka na uziwi wao na upofu wao na uzee wao. Mpaka Amru bin Jamuh radhiyallahu ta'ala anhu, yeye alikuwa na kiguru kile kimekatika. Mke wake akamwambia, mbona uendi fi sabilillahi we baba we? Ananyoa ule mguu wake, we uoni mimi kiwete au? Na nishapewa ruhusa na sheria. Mke unajua alimwambiaje? Hauna lolote mume wangu, we muoga kupigwa na wanaume wenzio. Unajua hakuna anayependa kudharauliwa. Mimi muoga mimi? Kama si muoga toka.
Muoga wewe, unaogopa mikofi ya wanaume, kuna wanaume wanakunja. Akasema mambo gani haya? Akaenda kwenye kibla pale mihrabuni, akaomba dua, Allahumma la taruddanni ila ahli, Mungu mimi natoka sasa hivi, usinirudishe nyumbani tena, nikafie huko huko, fanye mchezo. Anatoka mwamba, anaambia wewe bwana unaruhusa? Ambia niacheni, niacheni, niacheni tena, twendeni vitani, na nikiuliwa msinzike, maiti yangu pandisheni juu ya farasi wangu, endeleeni kupigana, iko juu ya mgongo, mkishamaliza vita ndo nizikeni sasa, au ndo nirudisheni nyumbani. Watu waambie umechanganikiwa wewe, yaani tuache kuzika mwili tuendelee na mbamba. Nataka hata Mungu akiniuliza mpaka maiti yangu imepigana vita. Bwana mambo yakauliwa. Baadaye ngamia anarudishwa Madina, hataki. Kila akielekezwa Madina ataka kuendelea. Vita vishaisha, we ngamia mkaidi mbona? Mtume akauliza huyu aliomba dua gani? Mkewe akasema aliomba huyu asirudishwe kwake. Ambia basi msimrudishe. Mwingine anaitwa Handhara, kijana tu kama sisi, kijana mdogo, hela zenyewe hana, akaomba donation aoe. Unajua kuoa tena, jamani changieni, jamani, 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 mimi msela. Siku hela zenyewe zimepatikana kwa taabu, kaoe. Kaenda kuoa kifaa. Masahaba alikuwa wabahatishi bwana. Yaani wewe ukioa mvimba macho wewe mwenyewe, lakini sunna kitu kitu kweli. Akaoa kitu kile, kuingia ndani anamkuta mkewe mwari. Yaani hata hawajamaliza vizuri, anasikia hayya alal jihad afdalul amal almujahiduna fi sabilillah aljihadu fi sabilillah. Jamani, mnada jihadi. Anasema ana ajidu riha aljanna, nasikia harufu ya pepo. Akasema nioge, ana janaba hapo. Ai, kuoga kutanichelewesha mimi. Yaani hata kujisafisha kaona atachelewa. Yaani kesha pata windawazimu wa kheri, anaondoka. Mke anamkamata, ambia wewe babu, hata saba haijaisha, wewe twaribu vipi? Saba haijaisha. Akaambia hapana, niachie. Akaambia basi sawa, nenda, geuka unione tu angalau tuonane. Maana najua wewe unaenda kufa wewe. Akaambia asiangalie mke tena, safari. Akaondoka kwa nguvu, kanzu ikachanika mgongoni. Cha, unajua mwanamke alisemaje? Hiyo alama, we mume wangu siku ya kiyama, we mume wangu siku ya kiyama. Katoka, katoka. Alivyofika vita vikapiganwa, kauliwa. Mtume akasema nikusanyieni wale mashahidi sasa. Kaonekana maiti yake inavuja maji baada ya damu. Akasema Mtume, jamaa anavuja maji. Mtume akasema kad kharaja akhikum ghaziyan wa huwa junuban faqad istakmalahu malaku samawiya. Mwenzenu katoka mchafu, lile josho lake anaoshwa na malaika na maji, sio maji ya kisima wala ya chumvi wala ya bongo hapa, maji ya peponi, maji ya paradise. Unajua maji ya peponi? Unajua maji ya peponi? Niulize mimi. Yaani unajua maji ya peponi? Niulize mimi. Si nimeota juzi niko peponi na kunywa maji. Niulize mimi. Nimeota bwana. Japo niliogopa nikasema huu ndio kuondoka nini? Maana hapo napo mtihani.
Hatuwezi kuingia peponi bila kufa.
Mtihani wenyewe ndio hapo sasa. Sasa hakuna kuchelewa, la nanuna anil khairi, hatuachi kheri. Sasa kuna baadhi ya watu wanaanza kutaka kushindwa, matumbo yanauma au yanajaa gesi sana kwa sababu ya vidonda vya tumbo na kushinda njaa. Dalili za vidonda vya tumbo ni kama zifuatavyo: kula alafu ushibi, unaona tumbo linajaa tu, lakini hutosheki, yaani mpaka unaacha tu uzito wa tumbo, lakini ushibi. Dalili ya kwanza. Dalili ya pili, kucheua kidogo, tafikiri mganga wa kienyeji.
Hiyo ni athari ya ulcers. Dalili ya tatu, kujaa gesi na kukosa raha. Dalili ya nne, nisikilize vizuri bana, sio kila saa tu unatafuta dawa mchuma mbele. Dalili ya nne ya vidonda vya tumbo, kupoteza nguvu za kiume. Kupoteza ubaba ni dalili ya madonda ya tumbo, yakiwa yamekula sana, hizo habari hakuna. Dalili ya tano ni kuumwa mgongo sana au kiuno au bega. Saa nyingine mpaka unasema unataka kupooza, yani sijielewi elewi. Hiyo ni ulcers tu baba, yani vidonda vya tumbo. Kwanza nikuambie, tumbo lione hivi hivi, tumbo ndo injini ya mwili mzima. Ndio maana ukiumwa kichwa unakunywa dawa inaenda tumboni. Pale tumboni kuna irq, hiyo mishipa 180 inaanzia tumboni, ndo ukifika pale ndo inasupplyishwa kwenda huko. Ukiumwa na jicho unameza dawa, haiendi kwenye jicho, tumboni kwanza. Kwa hiyo hapa tumboni hapa pakiharibika panaharibu mwili wote. Kwa hiyo pia mtu anaweza akapata madonda ya tumbo akawa na kizunguzungu kikali. Mtu anaweza akawa na madonda ya tumbo akahisi ana tatizo la moyo, maanake hewa inasukumwa, basi moyo unamuuma kiama. Sasa hapa ndo watu wanapoanza kuchanganikiwa, ameenda hospitalini, nimepimwa, naona moyo hauna shida yoyote, naumwa na moyo. Mtu anaweza kutumia madawa ya moyo, mwisho ukajitia ila bure, kumbe madonda ya tumbo. Miongoni mwa alama za madonda ya tumbo, sehemu hii kuuma, kuota vidonda mpaka kwenye ulimi na kusikia harufu ya damu. Alama za madonda ya tumbo ni kuanza sasa kutapika damu hasa au kujisaidia damu. Hii sasa inafika pabaya sana. Yaani ukisikia madonda, hiyo ni saratani ya utumbo. Ule utumbo unakuwa na michubuko, unakuwa una madonda. Na miongoni mwa alama ya madonda ya tumbo ni mtu ambaye hana ngiri, hasa watu wa Dar es Salaam. Hapa ngiri si rahisi, sababu kuna joto. Isipokuwa unamshangaa mtu hapati choo, au mpaka ajisaidie anapata choo kigumu kiama, mpaka machozi yanamtoka, hapati choo. Madonda ya tumbo yametengeneza gesi. Haya madonda yasikie hivi hivi. Miongoni mwa alama ya madonda ya tumbo, kifua kutokwa na jasho nyingi, alafu kijibendi hivi kinauma kama kina madonda. Sasa unakunywa dawa za vidonda, za vifua, uponi. Hapa pamechubuka madonda ya tumbo na mkono. Na saa nyingine miongoni mwa alama za madonda ya tumbo, tumbo likijaa gesi sana ndio unakuta mgongo unavuta, yani unauma kiama. Miongoni mwa alama za vidonda ya tumbo, ukila baadhi ya vitu vyenye monocotyledon kama maharagwe, unakuta vinaamka hatari au wali. Miongoni mwa athari za vidonda vya tumbo, ukilala ukiangalia juu unapaliwa nusu ufe. Mtu wa madonda ya tumbo yaliyokolea hawezi kulala chali, mustalqiyan ala dhahrihi la yastati. Miongoni mwa madonda ya tumbo ni kuleta maradhi mabaya, maradhi ya hemorrhoid, maradhi ya bawasiri, mgoro. Mtu akijisaidia nyama inatoka hairudi mpaka arudishe na mikono, na saa nyingine akapata maumivu makali mno mpaka baadaye anakonda kwa sababu anaogopa kula ili asiende choo. Sasa huyu mtu hajui, kila siku anatibu tu bawasiri, anatibu tu bawasiri. Mbona bawasiri ni kukosa choo kilichokuwa sahihi. Mwisho unakuwa mziki, yani mtu kwenda kujisaidia, yani yule mtu ambaye anaingia leba kujifungua ana nafuu ule uchungu wake. Mwisho mtu anafanyiwa amalia operesheni, anafungwa asijisaidie, anatobolewa hapa, anaanza kujifungua, anaanza kujisaidia kupitia kifuko. Usione watu wengi unawaona wanapita tu, lakini kila watu wengi hapa pembeni wana vifuko. Na haya madonda yanapatikana kwa wingi kwa sababu kula ndo uhai, na sisi bahati mbaya hatujui kuchagua vyakula. Yaani kila kilichokuwa mbele we unafagia tu, we vipi? Hili ni tatizo. Kwa hiyo vidonda vimetushambulia, lakini miongoni mwa athari ya madonda ya tumbo, stress, ukali wa maisha ukizidi, mawazo hayapunguziki, lakini baadhi ya vitu lazima upuuze. Leo na mama mmoja amekuja kuchukua kwangu dawa hii hapa ya vidonda vya tumbo, anasema imemsaidia sana. Basi katika kumpa instruction yake Irshadati za kwamba usijiwe na vidonda, na karatasi yangu mtu namwambia uishi hivi, manake ulale mapema masaa 7, unywe maji kwa wingi, basi usiwaze. Akaniambia ili la kuwaza ndo limeniamsha vidonda, kwa sababu ni mwaka sijui wa 5 kampoteza mtoto wake, hajui alikokwenda. Kwa hivi sasa kila siku anawaza. Na kaletwa na mtoto wake mwingine asema, sasa shekhe, huyu brother alivyotoweka nyumbani ndo ikawa sababu ya huyu mama akaanza kuugua madonda. Nikwambie kitu, maisha ni haya haya, usiwe mutawasir al-ahzan. Kibarul ulama wametuonya katika hili, wanasema hivi, tuwe na tabia ya kutabasamu, kucheka. Tungekuwa tuna tabia kwanza, ukicheka yani ukitabasamu hehehe hivyo, kwanza kuna muscles 8 zinafanya kazi kwa one time, wakati mmoja zote zinafanya kazi. Na wanasema tungekuwa na tabia ya kutabasamu, hizi saidalia, hizi chemistry, mafamasi yote yangefungwa. Lakini kinachosababisha kutupeleka sijui leo Panado, sijui Diclopa, sijui dude gani, ni mtu kuwa mutawasir al-hazan, kulimbikiza matatizo. Matatizo hayaishi. Toa tabasamu japo moyo unavuja damu. Pahala pengine mwachie Mungu afanye kadari yake. Wewe utafikiria kila kitu, maisha ni haya haya. Unaweza kupata, yani Mungu akitaka kukupa wala hakuandikii barua. Na usione walopata labda wajanja, wako smart, mara nyingine hata darasa la kwanza hawajasoma. Kwa hiyo kukosa si uzembe na kupata si ujanja. Mwachie Mungu, unabeba majukumu ya Mungu, utakufa, utakufa mapema. Na athari, tuangaliane sasa hivi hapa, angalianeni. Mtu ambaye ana tabia ile pain, uchungu muda mrefu wa kuwaza, cha mwanzo uso wake unakuwa na namba 1 usoni. Mwaka ujao unakuwa na 11 usoni. Mwaka ujao 111. Mwaka ujao 1100, namkuta mtu yuko hivi hivi. Utafikiri kalamba ndimu namna hii. Utanisamehe kama upo saa, acha hiyo. Tunataka uwe mumbasitul wajhi. Itakiwa uwe mtu wa kutabasamu. Sio muda wote. Sisemi tu hata kama umefiwa, mwana pole umefiwa, asante. Tumaanishi hivi. Lakini sio huzuni kuendelea tu, wewe mtu wa kununa tu, ni matatizo tu. Unatengeneza madonda. Sasa dawa yake, haya maneno nilokuambia yashikilie. Dawa ya pili, hizi dawa nilizokuletea zitumie. Zitumie na kuasa bana. Zitumie. Popote ulipo, uko Marekani, zitumie hizi dawa. Kwanza ni dawa salama, si dawa za miti shamba. Alafu ni dawa za suna, Mtume kazisema, zitakuwa bila shaka na baraka kubwa. Alafu zitakusaidia kumaliza Ramadhani yako. Ukisha iftari, tumia. Sasa kwa kukupenda, nimekutengenezea miti tofauti aina karibia 30 ya miti, nikakutengenezea dawa za madonda ya tumbo za aina 3. Mtu mmoja yuko USA, nimesahau upande gani, amenitumia wiki ijayo maneno yake, akaniambia shekhe, niletee dawa zote zile aina 3 za vidonda. Basi leo nimepata voice yake, kaniambia alhamdulillah nimeshazipata, nilizisafirisha na shirika la DHL. Hii miti mizuri hii hatari. Hii miti habari zake nzito. Hiyo mimea mi bwana, kwa hizi dawa za vidonda vya tumbo nina formula karibia 20. Unamjua kuku wa kienyeji we? Yule kuku hatari sana. Yaani kuku ya kienyeji ile firigisi. Wa alaikum salam warahmatullah. Ile firigisi ile ukitoa lile ganda la ndani ukaianika juani, ile ni miongoni mwa dawa namba 1 duniani. Ukinywa na uji, yani vinakau hivi, si siku, madakika. Maparachichi yako ya aina nyingi. Kuna parachichi inaitwa kidobweko, kidobweko hilo la Kisambaa ile. Ukipata ile mbegu yake ile, Allahu akbar, yani linakuwa daraja moja na mti unaitwa mremela, mwegea. Yani mwegea miongoni mwa sifa zake, aleji yoyote mtu ambao haikomi mwegea. Mtu ambaye ana yale maumbile mafupi, anataka dushele, mwegea. Mtu ambaye ana tatizo lolote la moyo, mwegea. Mtu ambaye ana ishu ya madonda ya tumbo, uwe mwegea. Ukichanganywa na hivyo vitu vyake, mzima huyo. Hizi dawa zote nimekutengenezea mwegea, parachichi ya vikosi. Ila sasa kuna zana zingine. Dawa ya kwanza Inaitwa Filmeda. Dawa ya pili inaitwa Majmua Albutun. Dawa ya tatu inaitwa Amradhu Batnia. Kuna mtu hapa ameshika tumbo, kuna yule mdudu watu wanamsumbua sana, H. pylori yule anasumbua bakteria yule, basi ukimpa huyu dakika anatembea mbele, na inshallah ibada hii iliyokuwa dhahabu ya Ramadhani utaikamilisha. Wewe mwenye madonda ya tumbo, ukiwa na madonda ya tumbo usisubiri vikuamke. Mimi nakwambia kama unavyokunywa uji baada ya kufuturu, kunywa na hizi dawa hizi kama kinga. Sasa wewe ushajijua, sio kitu kidogo tu unashindwa. Usishindwe bwana, usishindwe bwana, na hatimaye utakuwa vizuri. Nikwambie kitu kimoja, ule wakati wa kuftari, si ushaftari, ukiona tumbo linakuuma tu kama utaka uende chooni, basi jua wewe ni mwathirika wa madonda ya tumbo yataka kurudi, yashakasirika. Na vidonda vya tumbo vinaudhi, bali ya kuumwa vinakusababisha unakuwa mtu wa hasira. Mtu mwenye ulcers hana tofauti na mtu wa sukari, yani kitu kidogo tu anawaka. Kwa hiyo vidonda vya tumbo vinaweza kuvunja ndoa. So huna subira, wewe utaniambia nini? Takupa talaka yako. Wewe vipi bwana? Wewe una nini Ramadhani hii unabwata bwata? Kumbe madonda. Taka uache mke, mkeo mzuri. Sasa muokoe asiondoke, usitoe talaka, tumia hii hapa. Utaipataje ufikiri? Si hizo namba zinapita hapo. Maana unaziona namba unasema naomba shekhe namba yako, zinapita hizo. Na ukiona wasiwasi piga video call. Ukiona sio sura yake shekhe, ah we kameramani bwana, mimi namtaka shekhe. Sawa, inshallah. Mwenyezi Mungu atukubalie Ramadhani yetu. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun salin walhamdulillahi rabbil alamin.